Wengi hudhani kuwa The Dark Web ni aina nyingine ya intaneti. La hasha. Intaneti ni moja tu, ile inategemea unaitoa na kuipata kwa mtandao gani. Nikisema mtandao gani, namaanisha aidha Safaricom, Airtel ama hata Telkom. Pia nikisema kwa njia gani, ni aidha kwa njia ya router, wire connection ama njia yoyote ile. Karibu katika makala yetu ya leo. Jina langu ni SaulThoya, na katika makala haya tutachunguza dhana ya The Dark Web kwa mtindo wa kina na wa kueleweka. Kwa hii leo, muliko ni kuhusiana na mtandao wa giza. Wengi kama wanavyotambua kama The Dark Web. Ni sehemu ya mtandao wa intaneti ambao haupatikani kwa njia za kawaida za kutafutwa kama vile Google, Wikipedia au Bing. Ni sehemu ya mtandao ambao ni tofauti kabisa na mtandao tunaijua kama Instagram, Twitter ama Facebook. Wengi wetu tunatumia 1% tu ya mtandao wa intaneti wazi. Chini ya hapo, kwa The Dark Web kuna data ambazo huzipati kwa kutafuta. 99% ya mtandao wa intaneti upo chini ya ulinzi mkali, ikiwa na neno siri na hatua nyingine za kiusalama. Mtandao wa giza unajumuisha sehemu ya mtandao wa intaneti inayohitaji programu maalum ili kuufikia. Haupatikani kwa kutumia mashine za kutafuta maarufu kama Google, ambayo inatupa majibu ya haraka kwa maswali yetu ya kila siku. Badala yake, kupata mtandao wa giza kunahitaji matumizi ya tovuti kama Tor, yani The Onion Router, ama I2P, yani Invisible Internet Project, ili kuufikia. Programu hizi hufanya kazi kwa njia ya mfumo wa routing inayosambaza data kupitia seva nyingi kabla ya kufika kwenye eneo lengwa. Hii inaunda privacy, ikificha utambulisho wa mtumiaji na shughuli zao. Tovuti zake hazijaorodheshwa, hivyo ni ngumu kuzipata. Mtandao wa giza unatoa nafasi kwa watu wenye malengo tofauti ikiwemo kuficha utambulisho. Watumiaji wanaweza kuficha utambulisho wao na mahali walipo, na hii inaweza kuwa muhimu kwa wale wanaotaka kufanya kazi bila kuathiriwa na udhibiti wa serikali au utawala wa eneo fulani. Kwa baadhi ya watu, privacy ni muhimu sana. Watumiaji wa mtandao wa giza wanaweza kufanya shughuli zao bila kujulikana kwa watu wengine au mashirika ya serikali. Hii inaweza kuwa muhimu kwa waandishi wa habari, wanaharakati au watu wanaokimbia dhuluma. Swala lingine ni kuhusiana na usalama wa takwimu. Kwa baadhi ya watu, mtandao wa giza unatoa njia za kuwasiliana na kushiriki taarifa bila kuwa wazi kwa watu wengine. Katika ulimwengu wa kielektroniki ambapo data zetu zinaweza kuibiwa, mtandao wa giza unatoa njia salama ya kuwasiliana na kushiriki taarifa bila kuonekana wazi kwa watu wengine. Mwisho wa malengo na matumizi ya mtandao huu wa giza ni kujifunza na utafiti. Wanafunzi na watafiti wanaweza kutumia mtandao wa giza kwa ajili ya utafiti wa kina kuhusu mada zisizo maarufu na zinazohitaji privacy. Hata hivyo, hii inahitaji tahadhari kubwa sana. Hata hivyo, mtandao wa giza haujakamilika katika hali ya usalama na utulivu. Katika eneo hili, hatari kubwa zinaweza kupatikana. Hii ni pamoja na matumizi mabaya, kwani mtandao wa giza umekuwa maarufu kwa matumizi yasiyo ya kisheria kama vile biashara za dawa za kulevya, silaha na shughuli zingine haramu. Sehemu kubwa ya shughuli katika mtandao wa giza zinaweza kuwa kinyume cha sheria, biashara za dawa za kulevya, silaha na shughuli nyingine haramu zinazopatikana kwa urahisi. Hii inafanya mtandao wa giza kuwa eneo lenye hatari kubwa kwa wale wanaojihusisha na shughuli hizi. Ingawa mtandao wa giza unatoa usalama na privacy, bado kuna hatari kubwa za udanganyifu, cyber attack na uwezekano wa kukamatwa kwa wale wanaojihusisha na shughuli haramu. Shughuli za kihalifu zinaweza kuleta hatari kubwa kwa watumiaji wasio waangalifu. Kwa kuwa mtandao wa giza haupatikani kupitia njia za kawaida, kufikia maeneo haya kunahitaji matumizi ya zana maalum ikiwemo utumiaji wa Tor, yani The Onion Router Browser. Kivinjari hiki kinachotumika kwa ajili ya kuingia kwenye maeneo ya Tor, ambayo ni sehemu muhimu ya mtandao wa giza. Tor inatumia teknolojia ya router ili kuficha utambulisho wa mtumiaji. Mbinu nyingine ni utumiaji wa I2P. Ni mtandao mwingine wa giza ambao hutumia teknolojia ya kipekee kupeana privacy kwa watumiaji kupitia mitandao ya ndani. I2P, yani Invisible Internet Project, inatoa njia nyingine ya kuficha utambulisho na shughuli za mtumiaji. Ingawa mtandao wa giza unatoa privacy ya hali ya juu, ni muhimu kuelewa kuwa shughuli nyingi zinazofanyika hapa zinaweza kuwa kinyume cha sheria.
Matumizi ya mtandao wa giza yanapaswa kufanywa kwa tahadhari kubwa kwa kuzingatia sheria za nchi husika. Kwa hivyo, ni muhimu kwa watumiaji kuwa waangalifu na kuhakikisha wanazingatia maadili ya kisheria wakati wa kutumia sehemu hii ya mtandao. Mtandao wa giza unaweza kutoa privacy na nafasi za kipekee kwa ajili ya mawasiliano na utafiti, lakini pia inakuja na athari kubwa na matukio ya kihalifu. Kwa hivyo, ni muhimu kwa watumiaji kuingia kwenye eneo hili kwa tahadhari, huku wakitambua kuwa watumiaji wa mtandao wa giza wanahitaji kuwa waangalifu na kuchukua hatua za usalama ili kujiepusha na hatari zinazoweza kujitokeza. Katika ulimwengu wa kidijitali unaobadilika kwa kasi, mtandao wa giza unatoa picha ya mazingira yenye mchanganyiko wa privacy na hatari. Wakati tunavyotumia teknolojia hii kwa malengo yetu, ni muhimu kufahamu muktadha wa shughuli zetu na madhara yanayoweza kujitokeza. Ikiwa umefuatilia makala haya kwa umakini, natumai umeweza kujifunza na kupata uelewa wa The Dark Web. Asante kwa kutazama makala haya na tunakaribisha maoni yako kuhusu matumizi ya mtandao wa giza na jinsi tunavyoweza kuboresha usalama wetu katika ulimwengu wa karne ya sasa. Nimekuwa msimulizi wako, niite SaulThoya.